Linac Accelerator, lakini pia tumepata fedha zaidi ya bilioni 15 kununua PET scan. Tunaamini itakuwa ndio kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tutakuwa na hospitali yenye PET scan, mashine hiyo ambayo kwa hospitali za serikali hakuna. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Nina dakika chache nimalize tu. Dr. Mollel, umekuja pia katika kipindi hiki ambacho tunapambana na janga la corona. Mheshimiwa Rais, binafsi kipekee nimejifunza mengi kupitia kwako, lakini kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wanaumwa hofu na hawaumwi corona. Kwenye hili Mheshimiwa Rais nakupongeza sana, na leo tunafurahi kwamba wagonjwa wamepungua katika hospitali. Sitaki kusema takwimu hapa, lakini juzi ulitusaidia kusema. Tulikuwa tumeanza kuandaa uwanja wa Sabasaba kuweka wagonjwa 1000, vitanda 1000. Mheshimiwa Rais, tumesharudisha ile uwanja wa Sabasaba kwa sababu hatuna haja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa wa corona wamepungua hospitalini. Kwa hiyo hawa wachache tulionao tutaendelea kuhakikisha wanapata matibabu, lakini kubwa ni kudhibiti maambukizi mapya ya COVID-19. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunakushukuru sana sana sana. Na kuna watu walikuwa wanasema hawakuoni. Wewe ulikuwa unanipa maelekezo mara kwa mara. Nadhani katika uwaziri wangu nimepitia kipindi chenye changamoto, lakini nimejifunza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakushukuru sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawakuoni, lakini wakiniona mimi maana yake wameshakuona wewe. Kwenye hili nakupongeza sana Dr. Mollel. Kubwa Mheshimiwa Rais, nataka kuahidi. Sasa hivi kwa kweli tunataka kuhakikisha tunasimamia mwendelezo wa huduma muhimu. Watanzania hawawezi kusubiri kupata matibabu ya kifua kikuu, ya malaria. Wanawake wajawazito hawawezi kusubiri kutojifungua kwa sababu kuna corona. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tunataka kudhibiti maambukizi, lakini tunaenda kuweka kipaumbele katika mwendelezo wa huduma muhimu za afya. Kwa hiyo Dr. Mollel, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naamini tunavuka salama katika hili. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako makini na imara. Tunakushukuru kwa kutujenga, kututia nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.